3 mstari wa 26.
Proverbs
Tusomee wenyewe kwa jana nao wasikie kidogo.
Proverbs 23
Mithali 23 hivi: Mwana wangu, unipe moyo wako na macho yako yapendezwe na njia zangu.
abiri mu 26. Mwana wange, mpa omutima gwo, ate amaaso go ogakuume mu makubo gange.
Amina.
Amen. Mpendwa, hii ni sauti ya Mungu kwako na ni sauti ya Mungu kwangu.
Eryo ddoboozi lya Mukama gy'oli, ate eddoboozi lya Mukama gyendi.
Mungu anataka mioyo yetu.
Mukama ayagala emyoyo gyaffe.
Tulizungumza mengi juu ya hii jambo, lakini sababu wewe haukuchukua ile juzi, nitafanya kanini karésumé kidogo ili na wewe ufaidike kidogo.
Twayogera nnyo ku kintu kino, naye olw'ensonga nti tewaliiwo jjuuzi lwajjo, ŋŋenda kugamba kuresumingako katono olwo naawe osobole okubaako ne ky'ofuna gwe ataabaddeko.
Tuliongea namna gani Mungu anataka tumpatie nafasi ya kwanza,
Ne twogera engeri Mukama gy'ayagala tumuwe ekifo ekisooka mu ekifo ekyo toyinza kumala gakiwa Katonda mu kamwa,
na ile nafasi ya kwanza hatutaipatia Mungu kwa midomo tu, lakini tutaipatia Mungu kwa kweli, kwa roho na kweli, sababu hii ni andiko toka Bwana ndani ya kitabu Maandiko Matakatifu, ni sauti ya Mungu kwetu kila siku.
naye okimuwa kugamba mu mazima, mu nnamazima. Eddoboozi lya Mukama lyogera gye tuli buli lunaku.
Anataka yeye apate nafasi ya kwanza ndani ya mioyo yetu,
Yeetaaga ekifo mu mitima gyaffe oba mu myoyo gyaffe.
lakini mbali na ile, si wanadamu tunapatia mioyo yetu watu wengine, pale ya kuipatia Mungu tunaipatia wanadamu, tunaipatia ndugu, tunaipatia jamaa, tunaipatia marafiki, na mwisho hao marafiki wanatuletea shida, wanatuumiza sababu tumewapa mioyo yetu.
Naye ife abantu tuwa ekifo ekyo abantu abalala ne tulema okuwa Katonda oba okumulekera room. Eyo room n'ogiteekamu emikwano, n'ogiteekamu ab'eŋŋanda, ne batuuka okulumya olw'ensonga nti wabawa omutima gwo.
Tukaona namna gani Mungu anataka roho yetu kila wakati ikue kwake, mioyo yetu imtegemee Mungu, mioyo yetu iangalie Mungu tu, isikue kwa wengine, isikue kwa wanadamu au kwa vitu.
Ne tulaba engeri Mukama gy'ayagala emitima gyaffe gibe, emyoyo gyaffe gimuteekemu essuubi, kireme kubeera ssuubi lyaffe mu bantu.
Na tukaona namna gani Mungu anataka heshima.
Kati ne tulaba engeri entuufu Katonda gy'ayagala ekitiibwa.
Kama tuliongea juu ya kusema Mungu apate heshima, ni sababu watu wanasema kwa midomo tu kama wanaheshimu Mungu, lakini ndani ya mioyo yao Mungu haiko.
Bwe tuba twogera ku kitiibwa, Katonda okufuna ekitiibwa, olw'ensonga nti abantu bakyogera mu kamwa, naye mu mitima gyabwe oba mu bikolwa nga Katonda taliimu.
Na hao watu ni wengi sana ndani ya kanisa, na ni hatari sana kwa kanisa, sababu unaweza waza uko na mtu, kumbe ule mtu haiko na wewe.
Ate abantu abo bayitirivu mu kkanisa, ate kugamba bulabe nnyo. Oyinza olowooza olina omuntu, so nga oyo omuntu tali naawe.
Unaweza unapata ndugu, kumbe ule mtu iko mbali na wewe.
Oyinza olowooza ofunye owooluganda, kumbe oyo omuntu ate mulabewo.
Tutaviona tena hapa leo. Kitu kabambi tukasema dunia inajaa uongo.
Ensi eno gy'olaba ejjudde obulimba.
Donc shetani alishaingiza uongo ndani ya wanadamu.
Sitaani yayingiriza ddala obulimba mu bantu.
Anaingiza uongo ndani ya wanadamu namna gani?
N'ayingiza obulimba mu ngeri ki?
Unafiki.
Mu ngeri y'obunnanfuusi.
Tuko na mfano ya kupenda watu, lakini ndani ya mioyo yetu watu habiko.
Waliwo ekifaananyi ekiraga okwagala, naye nga munda mu mutima abantu balina ennooma.
Watu iko mbali sana na mioyo yetu. Amen.
Amiina.
Unaona mtu unaweza unapata ndugu, kumbe ule ndugu mulitoka naye tumbo moya, mulizaliwa naye, lakini yeye iko na mipango juu ya vitu yako, hana mipango na weye, anakusudia kitu yako, lakini wewe ndani yako roho yake haiko.
Olowooza omuntu muganda wo, naye oyo gw'oyita muganda wo gwe mwava naye mu lubuto lwe lumu, gwe wazaalibwa wamu naye, naye nga ye alina enteekateeka olw'ebintu byo, naye nga si ggwe, ng'alina ky'abaza okukufunamu, naye nga ggwe si ky'oliko, n'akulaga nti akwagala.
Me anakuonesha kama anakupenda, na wewe pasipo kujua unamupa roho yako.
Gwe mu butamanya munnange n'omuwa omutima gwo.
Basi petit frère kama alisema kufanya, basi grand frère alisema, basi dada alisema, basi mama leki alisema, basi alisema.
N'ogamba oyo mukazi wange, oyo mukulu wange, muganda wange, nti oyo mwannyina, oyo kizibwe wange, oyo ssenga, n'omuwa, naye nga ye kyabaza okufuna obwesigwa bwo, alina kyabaza okuva gy'oli.
Unamupa roho yake, lakini yeye ndani yake iko na kinyana vizie kwako, iko na kitu. Siku atapata kile kitu, asipokuua atakuacha mtupu na anakucheka.
Olunaku lwalikifuna okuva gy'oli, w'ataakutte akuleka weevuma ensi eno, n'otuuka ku nkomerero okwebuuza ani akwagala.
Na mwisho anajiuliza sasa, mwenyewe alisema ananipenda iko wapi? Mbona ananiacha hivi? Pata shida ndio utajua mwenyewe anakupenda.
Funa ebizibu olyoke omanye ani akwagala.
Mpendwa, kama ungali na raha, ungali na pesa zako, ungali na kila kitu kinye hao, ingia hali ya ukosefu, uone dunia jinsi inakuwa.
Omwagalwa, bw'oba ng'okyali mu mbeera y'essanyu, okyalina ssente zo, okyesobola, yingira mu mbeera y'obunaku, olabe ensi eyaddala y'eriwa.
Kosewa. Tuache kwanza kukosewa, pata tu shida yenye ita nécessiter contribution ya pesa mjamaa, ndio utajua kama jamaa inakupendako bia pale.
Kulwa funa bufunyi kizibu ekinaayetaaga contribution y'abantu, ojja kulaba nti abantu baba bakwagala oba nedda.
Mais sasa huko na mwalimu anamwambia kaka, hatutafanya kama hakaka haiko, hatutatenda kama kaka kwanza.
Bw'obeera nga weesobola, bajja gamba tetusobola na kulya nga brother taliiwo, tetusobola kulya nga gundi taliiwo, olw'ensonga bakimanyi nti olina ky'olinawo, naye emitima gyabwe giri wala.
Juu ya nini? Banavize kitu kinye uko nayo. Mais roho zabo ziko mbali sana. Meta kuambia kaka, Mimi napendaka kwako.
Tomanyi engeri gye nkwagala munda mu mutima, naye nga biri ebigambo byakamwa.
Roho hauko kwa midomo iko nasema. Na wewe unafanya nini?
Olwo naawe n'olowooza nti munnange nina abanjagala, nina emikwano, naye emabega g'ekyo olyewuunya.
Unasema basi nimepata ndugu. Nimepata rafiki. Nyuma ile papa. Utasangala tu. Amen. Basi tusikawie Mungu anataka ile nafasi ya kwanza ndani ya Malaki.
Etulaga Katonda engeri gy'ayagala ekifo mu mutima.
Mungu anasema sasa mimi nikikuwa baba kweli, nafasi yangu kwa wapi ndani yako?
Nze bwe mbeera taata mu mazima, ekifaananyi ekifo kyange kiriwa mu bulamu bwo?
Kama kweli Mungu ni baba yako, nafasi yake Mungu kwa.
Oba ompita taata wo, kitaffe, ekifaananyi kya kitaffe kiriwa?
Amen. Tukaoneshwa kama
Olwo ne tulaba nti
tulikuwa roho zetu zilikuwa kwa Mungu, lakini siku hizi mioyo haiko tena kwa Mungu.
emitima gyaffe gyali eri Katonda, naye emitima gyaffe tegikyali eri Katonda olw'ensonga nti olw'ensonga oyinza obba nga wafuna ebizibu, oyinza obba nga wafuna okukendeerezebwa, osanga wasisinkana abantu.
Juu ya nini? Saa moja tulikutana na shida, saa moja tulikupigia upungufu, saa moja tulikutana na watu fulani. Tutawaona hapa sasa hivi.
Tujja kulaba ku bantu ab'ekika ekyo.
Amen. Mungu anahitaji moyo wako tu, hahitaji vitu vingine.
Mukama yeetaaga omutima gwo, yeetaaga omutima gwo gwokka, amanyi omutima gwo.
Yeye anajua moyo wako. Amen.
Amiina.
Nafasi ya Mungu iko wapi ndani yako?
Ekifaananyi, ekifo kya Katonda kiriwa mu bulamu?
Kama kweli baba Mungu ni baba.
Oba omuyita kitaffe, taata waffe.
Na anatuonya kule mwanzo yake anasema Bwana anaheshimu mfanyakazi, anaheshimu bwana wake.
Atugambye ku ntandikwa, Mukama respectinga omukozi awa ekitiibwa mukama we.
Ikiwa kweli tunaheshimu Bwana,
Bw'oba ng'omuyita mukama waffe, ddala omuwa ekitiibwa mukama wo.
nafasi yake iko wapi ndani yetu? Tukaambiwa na Roho Mtakatifu kama ya kwamba
Olwo ne tugambibwa Omwoyo Omutukuvu nti okolera Katonda
kutumikia Mungu ya maana, ya faida sana, ni kukuwa na woga wa Bwana.
eby'omugaso ddala kwe kuba n'okutya Katonda.
Sababu nasema unatumikia Mungu kama una woga wa Mungu,
Buli lw'obeera nga tolina kutya kwa Katonda,
jua hakuna nafasi kunaenda,
manya nti tolina gy'ogenda tutuuka wala, tolina lugendo.
hauendi fasi. Kama Mungu ni baba, heshima ya baba iko wapi?
Bw'aba nga taata kitaffe, ekitiibwa kya kitaffe kiriwa?
Kama ni Bwana, heshima ya Bwana iko wapi?
Bw'aba nga Mukama, ekitiibwa kya Mukama waffe kiriwa mu mitima gyaffe, mu myoyo gyaffe?
Ndani ya mioyo yetu, ndani ya roho zetu, heshima hakuna.
Tewali kitiibwa.
Kitu ya kushangaza, hii jambo haina mipaka,
Ekyewuunyisa ddala, ekintu kino tekiriiko kkomo,
inagusa mpaka na watumishi wa Mungu.
kikwatirako ddala paka ku baweereza.
Ndio pale kwenye kuko oga ya sana sana sana.
Awo olabira okutya okwa nnamaddala.
Mtumishi, tusomee Mathayo 15 verse yake ya 8.
Nga tusoma mu Matayo 15,
Mathayo 13
Matayo 15.
5
na mstari wa
wa 8.
5, mstari wake wa 8 inasema hivi: watu hawa wananikaribia na vinywa vyao tu na wananiheshimu na midomo yao tu, lakini mioyo yao ni mbali nami.
Abantu bano bampa ekitiibwa mu kamwa kaabwe, naye ne bampa ekitiibwa n'emimwa gyabwe, naye ng'emitima gyabwe giri wala dda nnyo okuva gye ndi.
Amen.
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 Mimi Biblia yangu nasema tofauti na yako. Sema hivi.
Eyange egamba nti abantu abo bampa ekitiibwa n'emimwa gyabwe, naye
Watu hawa wananiheshimu na midomo yao, lakini
Wao ni mbali nami,
wao ni.
bali wala nnyo okuva gye ndi.
lakini wananiabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya watu.
Bwe baba nga bansinza,
Amen.
bayigiriza enjigiriza ey'abantu.
Shangilia neno la Mungu. Wananiheshimu na midomo tu.
Bampa ekitiibwa mu kamwa nga boogera.
Wewe unaheshimu Mungu namna gani?
Gwe Katonda ekitiibwa okimuwa otya mu bikolwa?
Ule Mungu ndani yako unamheshimu.
Katonda oyo gw'oyogerako omuwa otya ekitiibwa?
Amen.
Amiina.
Kweli kweli Mungu ndani yako.
Ddala mu byaddala Katonda ali mu ggwe?
Wewe ndio unajua na mimi ndio najua.
Gwamanyi, nange nze mmanyi okukiddamu.
Amen. Neno la Mungu linasema wanafundisha mafundisho yenyewe haiko ya Mungu.
Ekigambo kya Mukama kigamba nti baleeta ensomesa etali ya bwakatonda, nga yaabwe yakweyagaliza, nga tetumanyi gye babiggya,
Ni yao na Mungu haiko walitosha wapi. Ni yao ya tamaa zao kusudi tu bapate pesa, bapate kenye wanataka.
olw'okwegomba kwabwe bo bye baagala batuukirize bye baagala.
Amen. Wanavizia kitu mwa fulani pale.
Balina kye babaza ng'ensimbi, naye obawulira nga baatula nti twagala Katonda, mujje tusabe, naye nga Katonda bw'omunoonya mu bo oyinza obutamulaba.
Me utasikia sema tunapenda Mungu. Batakwambia mje tuombe Mungu. Lakini ule Mungu ukimtafuta ndani yao hautamuona.
Watu kama hawa wanajaa sana mu makanisa.
Abantu ng'abo bajjudde mu makanisa buli wamu.
Kitu ya muhimu na usamini sana
Ekyomuwendo ennyo ddala
ni wewe kujichunguza kila wakati na kila saa.
kwe kwekubamu ne weekenneenya obulamu bwo.
Moyo wako ikaribie Mungu.
Omutima gwo gusemberere Mukama.
Moyo wako isikuwe mbali na Mungu.
Omutima gwo guleme kuba wala ne Katonda.
Amen.
Amiina.
Shida kubwa na hatari kwa watoto ya Mungu njoo hii.
Ekizibu eky'amaanyi ekiri ku baana ba Katonda kii kino:
Watu wanakataa maonyo.
abantu tebaagala kuwabulwa.
Watu hawapendi waonyeke.
Abantu tebaagala kumugambako oba kumuwabula.
Wanapenda watembee kisi wao wanataka.
Buli omu ayagala okukola mu nkola ye nga ye bw'ayagala.
Hawataki batembee kisi Mungu anataka.
Teri ayagala kumuwabula mu nkola za Katonda, kubanga buli omu alina ky'aluubirira, naye akamwa kaabwe wawulira nga baatula nti twagala Katonda ddala okukamala.
Sababu tu ya faida zao wenyewe. Midomo yao inasema inampenda Mungu. Kweli kabisa unampenda Mungu.
Ddala mu butuufu Katonda omwagala?
Ndugu yangu mpendwa,
Omwagalwa muganda wange,
hatutaacha kukuonya.
tetugenda lekeraawo kukuwabula, tujja kukuwabula ffe.
Tutaonya tu. Lakini shida kabambi ni wewe kujitokesha.
Naye awali okugezesebwa ggwe okweggyayo
Unajifunua.
ne weesumulula.
Kama ungali unajificha, ni ole na ni ole, ni ole sana.
Bw'oba ng'okyekukuma, kwegamba buzibu bwa ddala nnyo zikusanze.
Kama roho yako ungali naificha,
Oba omutima gwo okyagukwese, abantu tebakutegeera, bagamba ddala omuntu ono talina Katonda, naye omuntu ono bakulaba ne bagamba nedda.
watu wiko na kuangalia tu yuluyulu, wanasema huyu mtu hana Mungu. Huyu mtu anatudanganya kama anapenda Mungu. Watu wanakuona, wanakutambua kwa ile matendo yako, masemi yako, hali yako.
Mu bikolwa ebyo by'okola, mu njogera yo, mu nkola zo, naye gwe weekukumye, toyagala kwesumulula.
Wewe unajificha. Hautaki kujiacha wazi. Watu wiko na kutambua tu kwa kitu kitu.
Abantu bakwekkaanya nga balina gwe balaba, olomanya nti ne Katonda akumanyi.
Na Mungu anakujua. Mungu kuna angalia huyu mtu nafasi yangu haiko.
Katonda amanyi nti omuntu ono mu kifo kyange taliiwo, naye yeekwekereza.
Me unajificha. Ona kisi unaangamiza watu.
Laba engeri gy'otutte abantu mu kkomo.
Mtu mwenye anabeba Mungu kumidomo tu ni hatari sana kwa society.
Abantu abasiza Katonda mu kamwa baba bantu batabbu nnyo.
Ndio unakuta biko naacha ma problème huku makanisa.
Be abantu abaleese ebizibu ennyo mu makanisa eyo gy'olaba, kubanga Katonda ali wabbali nabo.
Juu Mungu iko nje ya Mungu. Amen. Shida kabambi ya kabambi na ajabu sana ya kuogopesha na hatari sana ni kusie batumishi ya Mungu.
Ekizibu eky'amaanyi, ekibi ekitiisiza ddala eky'obulabe, kwe kukola ki eyo.
Haiko Yesu yeye akasema ile maneno.
Yesu yayogera ebigambo ebyo si nze.
Amen. Jikaze usikuwe kibambazi.
Fuba nnyo oleme kubeera kiremesa, laga abantu ekkubo lya Katonda.
Onesha watu njia ya Mungu. Badilika. Toka ndani ya hali ya ujanja ujanja.
Kyuka, va mu mbeera z'obuyayeyaaye, va mu buzikiza zikiza, va mu busunda.
Toka ndani ya giza giza. Vuta watu wakuye kwa Bwana. Matendo yako, mwenendo yako, masemi yako ilete watu wamjue Mungu, wakuje mtukuze Mungu.
Sikiriza abantu okujja eri Katonda, bajje basinze Katonda.
Itakuwa faida sana kwa Mungu pia na kwako.
Kijja kuba kirungi
Huku unajiandalia matunda yenyewe utaoneshaka Mungu.
nga weeteekerateekera,
Unasema matunda yangu ni haya.
ogamba ebikolwa byange biri wano.
Amen.
Amiina.
Usimtumainie mwanadamu,
Oleme teeka ssuubi lyo mu muntu, teeka essuubi lyo mu Katonda.
tumainia Mungu tu. Usipane roho yako kwa mtu, uipatie Mungu tu.
Togaba mutima gwo eri omuntu, guwe Katonda.
Watu hawa
Abantu abo
wanasema kwa midomo tu, lakini mioyo yao ni mbali na Mungu.
bakyogera mu kamwa, naye emitima gyabwe giri wala ne Katonda.
Ni hatari sana. Amen.
Amiina.
Mungu anaomba tubadilike,
Mukama atusaba tukyuke,
turudishie tena mioyo yetu Bwana.
emitima gyaffe tugizze eri Katonda, Katonda asobole okubaako ne ky'akola mu mitima gyaffe.
Mungu apate kufanya kitu ndani ya mioyo yetu. Mungu apate kukuwa nini? Woga wa Mungu
Okutya Katonda kutuule, kutuule mu ffe.
ikae ndani yetu. Amen.
Amiina.
Inaomba woga wa Mungu na kuwa ndani yako kila wakati na kila saa.
Okutya Katonda kulina obba mu ffe buli ssaawa buli kaseera.
Ogopa kuangamia, ogopa kuangamiza pia wengine.
Tya okuzikirira, tya okuzikiriza abalala.
Amen. Oga ya Mungu.
Okutya Mukama.
Unapenda tu uimbie Mungu, unapenda tu uhubiri, unapenda tu kazi ya Mungu,
Oyagala okuyimbira Katonda kyokka, oyagala okubuulira enjiri,
Amen. Tembea na woga ya Mungu
Tutambule mu kutya Katonda,
ili maisha yetu, matendo yetu ivute watu kwa Mungu.
obulamu bwaffe n'ebikolwa byaffe bisobole okusikiriza eri Katonda, tuleme okubeera ebinyiizo.
Tusiwe na vikwazo, tusije tukangamia. Ile verse utaipata ndani ya Luka 17 verse yake ya 2.
Eyo vaasi ng'ogifuna mu Luka 17:2.
Amen.
Amen.
Ni maneno ya Yesu pekee alisemaka pale ndani hapo.
Ebigambo bya Yesu mwennyini nga yayogera.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amiina.
Mungu haiko kwa maneno yako matamu yenye utasema.
Katonda tali ku bigambo byo biwoomereza.
Kusudi la Mungu kubwa ubadilike.
Ekigendererwa kya Katonda ekikulu okyuka.
Kusema midomo nampenda Mungu haitakusaidia na kitu na haitasaidia pia wenzako na kitu.
Okugamba nti Katonda omwagala tekimala.
Mungu anataka utembee na woga wake kila wakati na kila saa, na yeye peke Mungu atukuzwe ndani yako.
Katonda ayagala okutya kwa Katonda kubeere mu ggwe, ate ne Katonda atukuzibwe, ayimusibwe munda mu ggwe.
Nitaleta onyo kidogo kwa vijana,
Nga ndeeta kugamba okuwabula eri abavubuka,
vijana jare wote, zaidi sana wasichana, sababu wao ndio wanakuwa ndani ya hatari sana
abavubuka naddala okusingira ddala abaana ab'obuwala,
na jambo kama hili.
kubanga bagwa nnyo mu mbeera zino.
We mtoto msika, kama hautaki kutembea na woga ya Mungu,
Ggwe omwana ow'obuwala, bw'oba toyagala kutambula mu kutya Katonda, ogenda kugwa mu mutego.
utaanguka ndani ya mitego. Kama haiko rafiki ndio atakuingiza mtego, wewe peke utajiingiza mtego.
Bw'ataba mukwano gwo, gwe mwennyini ogenda kweyingiza mu mutego guno,
Juu adui shetani macho yake iko juu yako, kuangalia unatembea namna gani, unasema namna gani, unawaza nini, unasema nini.
kubanga mulabe wo Sitaani amaaso ge gali ku ggwe okulaba entambula yo, oyogera otya, olowooza ki, oyogera otya.
Shetani anakufuatilia kila point na kila kitu kinyo unafanya,
Sitaani n'akugoberera mu buli poyinti, mu buli kamu k'okola,
na pale ndio atakutegea tu.
ate awo akutegirako omutego.
Ndio maana mimi naambia watu masika,
Ky'ova olaba ngamba nnyo abaana ow'obuwala,
mtoto msika mwenyewe kuna jina ya Mungu
omwana ow'obuwala alina erinnya erya Katonda munda mu mutima gwe,
ndani ya roho yake. Hapana, mwenyewe kuna roho jina Mungu midomo utamjua tu.
alina erinnya lya Katonda mu kamwa omulaba, akugamba ndi mwana wa Katonda, nti nze Katonda anjagala.
Atakwambia mie Mungu, mie niko mtoto ya Mungu. Ukamuuliza mtoto wa Mungu namna gani? Anasema mie Mungu ananipenda tu. Hakupenda namna gani? Atashinda kueleza kama yeye ameokoka.
Alemererwa okugamba nti nze nalokoka.
Jambo ya ole sana.
Kintu kya nnaku
Kushuhudia wokovu tu, sema mie niko msichana nimeokoka.
okujjulira obulokozi nti nze ntya Katonda, nze nalokoka, ne kimulema okwatula.
Mimi naogopa Mungu. Siwezi kufanya kitu kama hiki. Inamshinda. Hatari.
Bulabe.
Shetani atapiga pale pale tu.
Sitaani awo wennyini w'ajja.
Mwenye aliambiaka Eva anasema,
Yagamba Eva,
pamesema nini juu ya hii tunda?
naye baagamba ki ekibala ekyo?
Ukakula hii miti ase Mungu amesema, amesema.
Nti Mukama yagamba.
Pale ndio na shetani atakukamatia tu.
Awo Sitaani wakukwatira
Atakwambia no, hii haiko hata problem.
si buzibu,
Unaweza kutengeneza tena.
osobola okukola ki? Kulyako.
Jambo kubwa, kinywa yako we kama kijana, purke ukuwe mshindi, we msichana ukuwe mshindi, tembea na Mungu kuroho yako.
Ekintu mu kamwa ko ng'omuvubuka okujja okuwangula, omwana ow'obuwala okuwangula, tambula ne Katonda mu mutima gwo, mutima gwo, ate omujjulire.
Njo uoga kwanza ile, na umshuhudie ule Mungu. Ambia Mungu wangu hatafurahishwa na hili jambo.
Gamba Mukama Katonda wange,
Mungu wangu hataki hiki.
Mukama Katonda wange tayagala kino, kino sikikola olw'ensonga tekisanyusa Katonda.
Hii sitaki na sitasikia sababu haipendeze Mungu. Sasa utaambia kijana hivi mwenyewe unakuja kutongoza, utakuwa umemvunja roho.
Buli lw'ogamba omuvubuka bw'otyo oba omumenya omutima, naye buli lw'omuwuliriza
Lakini unamsikiliza na kusema hii iko mbaya mbele ya Mungu, inakushinda.
n'ogamba ekyo kibi maaso ga Katonda, ekyo tekisanyusa Katonda.
Hii haipendezi Mungu, inakushinda. Sasa shetani mwenyewe atakudanganya anakwambia tukana ule garson.
Sitaani akulimba, akugamba vuma omuvubuka oyo, n'omuvuma, enkeera ajja kukola omutego, ajja kukola livayi asobole okusula mutego gwe, kubanga gwe wavuma ejjo, enkeera owekanga oli naye.
Unamtukana. Kesho yake atafanya njama, atafanya rizi mpaka kukamatisha. Juu mwenyewe alikutukana, mwenyewe ulitukana kesho jana, kesho utashangaa uko naye. Juu shetani iko mwerevu sana.
Manya nti Sitaani mukujjukujju.
Na mimi nazoea kuonya wahusika hivi.
Ate mpabula nnyo abaana ab'obuwala, tovumanga muvubuka, tovumanga mwana wa bulenzi.
Hapana tukanaka kiana. Hauyui mwenye atakuwa kesho ni nani. Kesho iko ya Mungu.
Olunaku lw'enkya lwa Katonda, muwulirize, omugambe nze ndi mwana wa Katonda.
Sikiliza ye, ambia ye mie niko mtoto ya Mungu. Hii jambo Mungu haitaki.
Ekintu kino Mukama gwe tusinza takikkiriza, mwagala kumusinza n'okumutya.
Mungu anataka tumwabudu yeye, tumsifu yeye, tumsikilize yeye. Sina wakati wa kusikiliza maneno sasa hivi. Tuambie maneno ya Mungu tusikilizane.
Unaambia vijana unakokota ile nafsi kwa Mungu, hata kama alikuwa pagani, ataanza tafuta Mungu wako.
N'omusika omuzza eri Katonda asobole okunoonya Katonda wo.
Juu utakalia bamusika 10 benye alishakatongoza, wewe unamuelekeza maneno ya Mungu, atasema hapa kuko kitu.
Olaba abaana abawala 10 be yakwana, naye gwe n'omugamba eby'obwakatonda, agamba nti ono ayinamukko waggulu,
Mena kutetea Mungu wako inakushinda.
naye n'okumuleeta wano ne kikulema,
Ni banakutongoza
ne bakukwana n'osiriikiriza
basi hapana hii. Hapana.
nti nze saagala nga bw'osiriikiriza nga buli kimu okikkiriza.
Mimi hapana. Sasa atapika njama ingine kesho tena kukuia.
Ono n'enkya ajja n'aku
Anakuflate. Sumu sumu kwa kuna matama. Atakuja tena kuleta ka envelope tu unafungula ka envelope unakuta mko bie mle unasema ya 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 ya.
bw'oba ng'olinamu okwegomba n'akuwaayo akasente akatonotono n'ogamba ono ye musajja owannamaddala alinamu kujja, olwo n'alyoka akufuula akataala.
Hapa huyu njoo bwana sasa. Kisha anakufanya kiwerewere. Ogopa Mungu.
Olina okutya Katonda.
Tembea na Mungu pahali pote uendapo. Shuhudia Mungu wako.
Julira Katonda wo buli wamu w'ogenda, buli wamu w'obeera ng'owa Katonda mu bulamu bwo.
Nena juu ya Mungu wako. Patia Mungu nafasi ya kwanza ndani ya maisha yako. Patia Mungu nafasi ya kwanza maishani mwako.
Muwe ekifo ekisooka mu bulamu bwo.
Hii haiko ya Mungu, tafanya ya Mungu.
Kino si kya Katonda.
Amen.
Amiina.
Tukasema juzi ile kama kupenda mtu ni kulipa gharama.
Ne tugamba ejjuuzi nti okwagala Katonda,
Kama unapenda mtu utalipa gharama. Utapenda utembee kisi yeye anataka.
okwagala Katonda kuba kusasula muwendo.
Kinye hapendi utakiacha.
Ekyo ky'atayagala okireka ne ky'ayagala n'okikola.
Mimi nishakaona mtoto msika mwenye anakatala wazazi yake tu juu ya kiana.
Nze nalabako omwana eyagaanako bazadde be eyo n'abeegaana,
Anakatala wazazi yake. Tena namwambia sasa tangu leo kama unanipenda nisionake babako hapa kwa mlango wangu.
n'agamba okuva n'olwaleero bw'oba onjagala nneme kulaba taata wano ku mulyango.
Na msike tabia babake sema baba, mwanangu mimi ananipenda, sitaki mkanyage tena kwangu.
N'agamba taata omwami wange anjagala, saagala ojje mu maka gange kututabaganya na mwami wange.
Analipa gharama. Sababu ile ndio Bwana alipenda, basi anatembea hivi.
N'abeegaana aba famire olw'omwami.
Amen. Anampenda, anajitoa kwake.
Ayagala omwami we, yeewaddeyo eri omwami we.
Niende nikufie kule, hata mama yangu mafu basi nikufie pale mikono yake.
Ŋŋende nfiirewo akufa, nze ŋŋenze w'oyo omwami neewaddeyo.
Ile yote ni juu ya kukosa kumjua Mungu, kukosa kumshuhudia Mungu.
Ebyo byonna biri lwa butamanya kutegeera Katonda.
Kama unakutana Bwana wa hivi, utamvuta unasema papa, mimi nakupenda sana. Lakini wale wazazi walicheka, mimi na kama niko leo sema tu aliniacha nazaliwa.
N'owulira omuntu ng'agamba nkwagala nnyo,
Unampeleka kwa pole pole ndani ya Mungu tu. Mungu alipenda, Mungu ndio wa kwanza, wa pili ni wazazi yangu, wa tatu basi ni wewe, sio wewe njoo wangu.
nga mpola mpola Katonda y'asooka, Katonda y'asooka, owookubiri bazadde bange, owookusatu ye ggwe, ggwe wange nkwagala.
Utasikia roho yake inatulia.
Olaba omutima gwe ne gukkakkana.
Bobo basi hata babako akuye tena.
Leka taata wajje, naye ggwe omwagala n'osasula omuwendo ogusinga olinga eyawaayo omwoyo gwo eri omwami wo.
Mewe unampenda, unalipa gharama yenye inapita kipimo sababu uko wa shetani mpaka unakatana na wazazi yako. Amen. Mimi nilikuwa napenda kabumbu sana.
Nze nayagalanga nnyo Katonda,
Mimi napenda hapo football nacheza kabumbu.
nga njagala nnyo omupiira.
Nilipoanza kuchumbia bibi yangu ananiambia sasa,
Bwe natandika okukwana mukyala wange n'agamba nze saagala kuzannyazannya mupiira gwo okwo, sibyagala nze nkuuza.
sitaki bwana kuja na mavunjiko, oh nilivunjika, oh nilikuwa na shock. Nikaamua kuacha kabumbu.
Ne nsalawo okuva ku mupiira olw'ensonga yali tayagala makuuli, olw'ensonga nti njagala mukazi wange.
Nikaacha sport. Juu ninampenda bibi yangu. Amen. Nikalipa gharama, nikasema hii ibaki.
Ne nsasula ogwo omuwendo okuva ku bboli, nsanyuse mukyala wange, nneme kufuna makuuli munyiize,
Nipendeze mke wangu, nisikuwe muumiza juu ya kuwa nakuja na mavidonda kila siku ya magotini. Kukanyangiwa kanyangiwa, kuvunjika miguu.
okulinnyibwalinnyibwa munda nga mulimu n'omupiira.
Nikalipa gharama.
Ne nsasula ogwo omuwendo okuva ku mupiira.
Muumba wako sasa mwenye aliacha mbingu, Yesu Kristo anajitoa, anaacha vyote, anakufa.
Kati ono omutonzi wo eyeewaayo n'awaayo obulamu bwe ne yeerekereza eggulu akubibwe afe ku lulwo,
Wewe ungipigwa, anapiga kufasi yako. Ungivikwa uchi, anabeba uchi yako, anavalishwa uchi juu yako, juu ya mie.
n'ayambazibwa n'ayambala obute ne bamuwandulira amalusu n'ajoogebwa.
Anatemewa mate, anazarauliwa. Mungu mzima aliacha utukufu wake, analipa gharama kumwaga damu yake juu yako, juu yangu.
Katonda n'asasula omuwendo okuyiwa omusaayi gwe ku lulwo,
Heshima yake haumpatie.
naye ekitiibwa n'otakimuwa.
Maisha yako kuna watu wa special.
Mu bulamu bwo temulimu bantu ba muwendo.
Huyu njoo wa special. Huyu njoo bwanangu njoo wa special.
Ono omwami wange ow'omuwendo,
Mama yako njoo wa special.
omama wange ow'omuwendo.
Nafasi ya Mungu iko wapi?
Ekifo kya Katonda kiriwa?
Amen. Mungu atusaidie sana.
Katonda atuyambire.
Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mtoto wa Mungu, tafuta unyenyekee chini ya mikono ya Mungu.
Omwana wa Katonda, noonya okukakkana wansi w'emikono gya Katonda.
Tembea na woga ya Mungu fasi yote unaenda.
Noonya okubeera n'okutya kwa Katonda,
Tukuza Mungu wako, onesha Mungu kama iko fasi ya kwanza.
okuwa Katonda ekifo ekisooka mu bulamu bwo.
Shuhudia Mungu wako. Usitokake fasi kama huyo asema juu ya Mungu wako.
Oleme kuva mu Nga tonnaba kujulira Katonda wo.
Amen. Fasi utafika, sema neno juu ya Mungu wako.
Buli w'otuuka oyogere ku Katonda wo.
Huku fasi ya watu, sema antuka Mungu huko hapa, Mungu anatupenda. Juu haingekuwa Mungu hatungekusanyika hivi.
Ng'oyogera Mukama amwagala.
Utaona watu wa giza wanastuka stuka mule.
Olaba abantu b'emagombe nga beekanga.
Jua ni ushasema jina ya Mungu pale. Yenyewe hakuwa na baadhi. Watakuitikia tu, ha, iko kweli. Mimi na roho sasa, ah, huyu petit kweli.
Olaba ng'omuntu.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Mukama yeebazibwe.
Mimi nakuwa sana ushuhuda ya Papa Abraham, eh?
Nze njogera nnyo obujulizi bwa taata eyali omukulembeze w'ekkanisa eno.
Baba mwenyewe alituacha, mchungaji wa kanisa. Alikuwa na vitide moya.
Yalina engoye
Kila fasi atafika kukutana na wewe.
nga buli wamu w'atuuka
Iko nipeleka pa kubisi kubiro ya bisi ya nini ya Horizon Coach.
nga ngimusanga eyo ku Horizon okuyingira mu ofiisi atandikirawo mu kusaba.
Tunaingia tu mubiro tu hivi. Anaanza na maombi kwa mfano tuombe Mungu. Anaomba mubiro wa watu, anaanza kuomba Mungu tu.
Mu ofiisi y'abendi n'asabirawo Katonda.
Donc yeye alisema, oh, tunaomba Mungu. Na watu wanakuwa kimya, anaomba Mungu.
N'agamba tusabe Katonda. Buli omu n'asirika n'asaba, naye gwe obuyinza obwo tobulina.
Lakini wewe ile uwezo hauna hata. Mimi hata mwenyewe penye bali kuevitemo.
Ne bwe bakuinvitinze n'olema okusaba Katonda wo ddala.
Unashindwa hata kuomba Mungu wako vraiment. Eh? Amen.
Amiina.
Fasi anafika, anasema tushukuru Mungu.
Nga ye buli w'atuuka agamba tusooke twebaze Katonda olw'okuba okutuuka wano kisa.
Sababu kufika hapa ni neema. Tushukuru Mungu sababu amefanya kitu.
Twebaze Katonda olw'okuba akoze obunene.
Unaona? Hata kuonesha midomo tu.
Nga tagenda kulaga bigambo byokka, ng'alaga nti akwagala, naye tusooke tusabe oyo Katonda aleetedde nze okusisinkana naawe.
Hata ataonesha kisi anakupenda. Me tuombe kwanza Mungu. Mwenyewe sasa tunakutana na yeye leo hii. Hivi ndio tunapaswa kutembea na Mungu wetu.
Bwe tutyo bwe tulina otambula ne Katonda waffe mu buli mbeera, balabe Katonda mu ffe, mu buli wamu balabe Katonda mu ffe.
Fasi yote baone Mungu ndani yetu. Fasi yote wanasema huyu mtu ni mtu ya Mungu. Lakini pastor mzima anafika fasi ya mwanamke tu.
Naye pasita mulamba,
Mungu atusamehe sana.
Katonda atusaasire, pasita mulambira ddala atuuka awali banneekokajaani n'akweka Bayibuli abakyala baleme mulaba nayo.
Pastor mzima anafika fasi ya malaya, anaficha Biblia.
Bayibuli n'asooka agikuba cover abakyala baleme kumulaba ng'alina Bayibuli.
Pita vile musakoshi. Iko nyumba aka nikasakoshi hapo. Biblia isionekane, sio sema ah, na wewe pastor na wewe anaficha.
Bayibuli ereme kulabika bagambe nti naye pasita oyita wano, n'asooka agikuba cover Bayibuli.
Nafasi ya Mungu iko wapi?
Ekifaananyi kya Katonda oba ekifo kya Katonda kiriwa?
Amen. Acha Mungu apate nafasi ya kwanza kwa maisha yako.
Leka Katonda afune ekifo ekisooka mu bulamu bwaffe.
Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Nafasi ya kwanza ni ya nani?
Ekifo ekisooka kyani?
Nafasi ya kwanza ni ya nani?
Ekifo ekisooka kyani?
Bamusika hata mmoja hasema.
Tewali wadde omuwala n'omu ayogera.
Nafasi ya kwanza ni ya nani?
Ekifo ekisooka kyani?
Hapa sichana kwanza upeke.
Abaana ab'obuwala mwekka musooke ekifo ekisooka kyani?
Nafasi ya kwanza ni ya nani?
Kyabaami baabwe.
Si munaona?
Olabira ddala nga abaana ab'obuwala bali wala.
Munaona? Test ndio ile tu. Na mukanisa yako unashindwa kusema nafasi ya kwanza ni ya Mungu.
Ekyokulabirako kyekyo. Ne mu kkanisa n'olema okujjulira nti ekifo ekisooka mu mutima gwo kya Katonda.
A haute foi. Sasa ukashindwa hapa, pale nje sasa vitakuwa namna gani?
Kati olwo wabweru eyo
Humu ndani unashindwa kusema nafasi ya kwanza ni ya Bwana.
muno mu kkanisa n'olemererwa okugamba nti ekifo ekisooka mu mutima gwange kya Katonda.
Hapa nje.
Kati olwo eyo wabweru gye tutaba wabbali w'ekkanisa.
Mungu atusamehe sana.
Katonda mutuufu atusaasire.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka roho yako.
Katonda ayagala nnyo omutima gwo.
Hii sauti uisikie ndani ya roho yako leo.
Lino eddoboozi oliwulire.
Tembea na unasikiliza hii sauti.
Tambula ng'owulira eddoboozi lino, liwaawale mu matu go, bijja kukuyamba.
Itakusaidia. Mpendwa,
Omwagalwa, okusalawo kuli gy'oli,
uamuzi ni wako. Ni kwako
kiri gy'oli okusalawo.
kuamua. Ndio maana kitabu Kumbukumbu la Torati
Kyova olaba ekitabo kya Deuteronomy kigamba londako leero, leero okufa oba obulamu,
iko natuambia chagua leo uzima au mauti. Jumuiya atachagua dunia, chagua mauti.
okulondamu ensi okufa.
Kumbukumbu la Torati 30:19 b yake.
Deuteronomy 30:19.
Kumbukumbu la Torati 39,
Deuteronomy
30:19
30:19
B yake, tusoma B yake.
Deuteronomy 30:19, buli alina Bayibuli tugamba nti
Nasema hivi:
Amen.
kwa kuwa nimeweka mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Kwa hivi chagua uzima, upate kuishi wewe na uzao wako.
olw'okuba ntaddewo obulamu n'okufa, londako Obulamu osobole okubeerawo ggwe n'abaana bo.
Amina.
Amen.
Amiina.
Kuishi ni ndani ya mikono ya Mungu.
Okubeerawo kwaffe kuli mikono gya Katonda.
Ukachagua mauti ndio kufa mbali na Mungu.
Bw'olondawo okufa oba olonzeewo kugenda wala ne Katonda.
Ndio Mungu anakuambia leo, chagua.
Kyova olaba Deuteronomy atugamba salawo 19.
Uamue wewe leo, amri au mauti.
Okusalawo kuli gy'oli, obulamu oba okufa, emikisa oba ebikolimo, kuba obulamu buli eri Katonda.
Uzima ni Yesu Kristo yeye peke, na mauti ni njia ya giza. Ni kwako kuamua.
Kiri gy'oli okusalawo.
Uamuzi iko katika mikono yako.
Okusalawo kusigalidde gy'oli.
Wewe peke utambue uko wapi.
Gwe mwennyini ozuule oliwa.
Tupasome tena Mezali 31 hapa.
Nga tusoma mu Proverbs 3.
Sema hivi ya Mezali 31. Usiwape wanawake nguvu zako, wala njia zako kwao wanaoharibu wafalme.
Toyonoona maanyi go ku bakyala oba amakubo eri abo aboonoona
Amina.
Amen. Changilia neno la Mungu.
abazikiriza bakabaka. Amiina.
Usiwape wanawake nguvu yako.
Abakyala togeza n'obawa amaanyi go.
Mnajua kama watu wamepana mioyo yao kwa wanawake.
Omanyi nti abantu bangi bawaddeyo emitima gyabwe eri abakyala.
Wanawake ndio kuna madecision
Abakyala be basalawo kati
juu ya mioyo yao wa bwana.
mu mitima gy'abaami baabwe.
Yenyewe mwanamke atasema, ndio bwana atasema. Hapana.
Omwami omukyala ky'agamba ng'omukyala ky'agamba.
Mwanamke akisema twende kwa wafumu saa hii,
Omukyala wagamba tugende ku basamize essaawa zino, olwo omwami nga naye awuuzuuma.
na bwana anaenda tu. Biblia inasema wameharibu wafalme.
Bayibuli egamba boonoonye abakabaka.
Jinsi uko na uwezo ya kupatia Mungu roho yako, vile vile uko na uwezo ya kutosa ile roho yako kwa Mungu, unaipatia mtu ule mwenyewe unataka.
Engeri gy'olina obuyinza okuwa Katonda omutima gwo, olina n'obuyinza okuggya omutima gwo n'oguwa omuntu oyo yenna gw'oyagala.
John, Mama John, Yesu ulipatiaka moyo wako John akuoe.
Mama John, nga wawa omutima gwo John n'akuwasa n'akuba embaga, leero bw'oyagala free will osobola okugiggyayo eri John n'ogiwa omulala.
Leo ukataka tu, unaweza tosa roho yako kwa John, unaipatia mwingine. Sasa nyuma yake
Naye oluvannyuma lw'ebyo
ni nini?
ki ekinaatuukawo?
Ni uharibifu.
Oba ogenda kuzikirira mu kwonoona.
Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amiina.
Roho yako umepatia nani?
Omutima gwo ogukwasa ani?
Umepatia roho yako nani?
Ani gw'oyita nti mutima ye Katonda ddala?
Iko kwa Mungu. Jichunguze, angalia kama kweli kweli roho yako iko mikono ya Mungu.
Wekkaanye ddala omutima gwo guli mu mikono gya
Jiangalie kweli kabisa roho yako kwa Mungu.
omutima gwo guli mu mikono gya
Wewe ndio unajua na mimi ndio najua kama yangu mbele ya Mungu. Chunguza roho yako mpendwa.
Wekkaanye.
Huko na pana pana roho yako inatoka huku inarudia huku. Inatoka kule nenda kule.
Omutima gwo ogugaba n'ogugaba eno n'ogugaba eno, ogabangula omutima gwo buli wamu.
Inatoka huku inaruka huku. Inatoka kule. Huko kipepeo. Ile nafikia kama watoto wenyewe wanajifunza kuolewa.
Olaba abaana bwe bayigiriza ono w'emmotoka n'osooka omuwa omutima, emmotoka bw'eva omuleka.
Huyu garson anakuja na voiture, anasema huyu wa voiture njoo. Sasa nakuta nisuko kwa voiture sema ah, huyu kwa voiture kuna mwanamke mingi. Niangalie huyu wa kinga. Huyu wa kinga sasa angali maskini.
Ng'olaba ow'akagaali naye omutima agubangula omutima gwo.
Unaona roho inaruka ruka. Haikali fasi moja. Mungu anasema mie njoo nipe roho.
Mukama agamba nze n'omuwa omutima gwo n'akuwa ekintu ekirungi, naye ggwe
Mie nitakupa kitu kizuri. Ah. Unaangalia magari huyu kwa entreprise fulani, huyu kwa comptable wa kule, huyu anafanya huyu pastor kwanza kwa maskini.
otembeeya otembeeya omutima gwo.
Huyu pastor hana kitu, anafanana za Biblia.
Ono pasita talinaamu maanyi, n'omutembeeya n'omuzza.
Mwingine anasema basi hata kuna kula Mathayo, Luka, sijui nini. Mwana kwa mbele Biblia tu mtakuwa nakula Biblia.
Ani yagamba nti asome Bayibuli ennene yabeera n'amaanyi?
Na mkakula Biblia si mnapata uzima. Kama mtakula Biblia mpate uzima amen. Watu wanasema mfanye angalisho.
Abaana ab'obuwala mwegendereze, noonya Katonda, omutima gwo togutembeeya, totembeeya mutima.
Mtafute Mungu. Mtie roho zenu kwa Mungu. Mkuye mtafute Mungu. Mwingine kwanza mizimu na muyala.
Olaba omulala ng'emisambwa gyamujjula,
Yeye hana hata nafasi. Ndio kwa sababu Mungu anaangalia kwenye mataolewa. Mungu kwanza iko namuona ngali kajasi.
ng'ona nga ne Katonda mu bafumbirwa amulaba ali wala nnyo, tannabatuuka kajansi,
Yeko kajasi na roho yake iko mkikubo kule.
ng'ali kajansi eyo, ng'omutima gwe guli eri mu kikuubo basotta.
Sasa Mungu anaangalia huyu naye anataka Bwana.
Kati Katonda n'alaba omuntu ono ayagala embaga, Agamba Katonda omuntu oyo ampase.
Amen. Unaanza penda mtu mwenye iko na mipango yake, kwanza hajui hata kama wewe una existe.
Oyagala omuntu okuva mu buto nti yalikuwasa nga ye tamanyi na kumanya.
Wewe unatia roho yake kwako. Pale upatia roho yako Mungu.
Otaddeyo omutima gwo gukole ki?
Mungu atusaidie sana.
Katonda atuyambire ddala.
Ndugu yangu, sasa
Abooluganda, omutima gwo guliwa?
roho yako iko wapi? Mungu anataka roho yako.
Mukama ayagala omutima gwo.
Hii sauti uisikie ndani yako leo.
Eddoboozi lyo oliwulira olwaleero.
Ya Mezali 23 26. Iko na kuita sasa.
Mezali 30
Nipe roho yako. Patia Mungu roho yako. Roho yako.
26,
Acha Mungu peke yake.
23 paka 26.
Sikiliza Mungu anasema nini.
Wulira eddoboozi lya Katonda, wulira Mukama ky'ayagala.
Sikiliza Mungu anataka nini. Inamisha kichwa yako. Waambie Mungu, unasema Mungu nisamehe.
Oteeke omutwe gwo wansi, gamba Katonda mutuufu.
Sababu nilipatia roho yangu watu.
Emitima gyange ngiwadde abantu, ngiwadde abantu ne bagijaajaamya, ne nagiwa abantu ne bagijaajaamya, ne neerabira okuguleeta gy'oli.
Nimepatia wanadamu, nimepatia jamaa, nimepatia wazazi, nimepatia watu, nilisahau kuileta kwako. Inamisha kichwa yako.
Teeka omutima gwo wansi, teeka omutwe gwo oguvuuname, olondewo.
Anza kuambia Mungu kitu ndani ya roho yako. Anza kuzungumza.
Danieli walikuwa Babilonia ndani ya miungu, lakini wakachagua Mungu na roho zao wakakubali kuzipatia Mungu.
Danyeri baali mu Babilooni awali emisambwa, naye ne balondawo Katonda waabwe, n'emitima gyabwe ne bagiwaayo eri Katonda.
Shadrake, Abednego
Saddulaaka, Mesake, Abedenego
pia walikuwa huko huko,
nabo baali eyo
wakakubali kuachia roho zao Mungu.
ne basalawo okulondawo Katonda waabwe.
Ingawaje Mungu aliwezekana kuwainua kiwango gani, Mungu aliwezekana kuinua Danieli kiwango cha juu.
Newankubadde Katonda yasobola okuba yabayimusa mu level ey'amaanyi,
Kadiri alikuwa anapanda na hivyo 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 ilikuwa ni vita,
naye gye baakoma okuyimusibwa, gye baakoma okwagala Katonda.
lakini hakuna siku alikamataka roho yake akaipatia mfalme, ama hakuna siku alikamataka roho yake akaipatia miungu.
Naye tewali lunaku lwe baawa kabaka ne bagiweebamu omutima gwabwe oba emisango.
Aliachaka roho yake kwa Mungu
Omutima gwabwe baagulekawo eri Katonda.
na Mungu akafanya kazi kwa ajili yake.
Olwo Katonda naye n'akola ki?
Tunaposoma Actes des Apôtres 7
Bw'osoma Ebikolwa by'Abatume
tunakutana na Stefano.
olaba Stefano.
Stefano alikuwa mtu wa Mungu, na Stefano alipata vita kali sana
Stefano yali muntu wa Katonda, yalwanyisibwa ddala olwa Yesu oyo,
kwa ajili ya Yesu Kristo, lakini hakuna siku ambayo aliwezaka na kuachilia.
naye tewali lunaku lwe yalekerera.
Alikuwa jeune garçon, hakuna siku ambayo aliwezaka na kuacha huyu Yesu wake.
Yali muvubuka muto, tewali lunaku lwe yakita Katonda we.
Mbele ya Wafarisayo alimshuhudia, baada mbele ya Wafarisayo alimtetea,
Mu maaso g'Abafalisaayo yamujulira, mu maaso g'Abafalisaayo n'amujulira,
na akakubali kufa,
n'akkiriza okufa, n'akkiriza okufa olwa Yesu oyo.
akakubali kufa kwa ajili ya Yesu Kristo. Haujafika hata jaribu fulani, haujafika hata mvita fulani, lakini kusema niamue nifuate huyu Yesu jinsi inafaa, inakushinda.
Tonnabatuuka wadde ekigezesebwa okunene oba, naye ogamba okusalawo okugoberera Yesu nga bwe kisaanidde kikulemedde ddala.
Muko nasoma ndani ya Uganda, sababu gani?
Osoma mu Uganda wano
Sababu muongee lugha zote na msaidie watu waweze na kuokolewa
osobole okwogera ennimi zonna, muyambe abantu basobole okulokolebwa
na lugha zenye Mungu anawapatia,
n'ennimi Katonda z'abawadde n'ekigambo ne kiremerera ddala paka ku nkomerero.
na neno inashindikana mpaka kumwisho. Ile yenyewe kwa mtumishi kwa nasema iko kweli.
Ekyo muweereza ky'ayogedde
Papa alikuwa anaingia hapa kwa OPM, anakutana na wa Douglas.
Taata yalinga ayingira ku OPM n'asisinkana abanene, omuweereza ayingira bw'ati n'agamba twebaze.
Baba, mtumishi iko anaingia tu. Tushukuru. Alikuwa anaingia master.
Yali ayingira kosa omuweereza, omuweereza n'agamba tusooke twebaze buli wamu mu ofiisi yonna gye baamuyita nga bw'ayingira bw'ati ng'agamba tusooke twebaze Katonda.
Mtumishi, mtumishi. Tushukuru. Fasi yote. Kumabiro walikuwa anamuita. Sasa anaingia hivi tu. Tushukuru. Alikuwa na biro yake pale.
Yalina ofiisi yaawo,
Ile biro kila siku ilikuwa neno la Bwana.
ofiisi buli lunaku kyali kigambo kya Katonda, buli lunaku
Kila siku neno la Bwana.
kigambo kya Katonda.
Lakini wewe Biblia iko wapi?
Naye gwe Bayibuli yo eriwa?
Kushuhudia Bwana inakushinda.
Okujjulira Katonda ne kiremera ddala,
Na bachawi kuna shuhudia.
nga n'abalogo bajjulira,
Bachawi wanahubiri.
babuulira enjiri, omuntu wa Katonda ne kirema,
Wewe mtu wa Mungu inakushinda. Unashindwa kupatia roho yako Mungu wako.
n'olema okuwa Katonda omutima gwo.
Lakini Stefano akakubali.
Naye Stefano teyakkiriza.
Daniel akakubali mpaka ingie mpaka.
Danyeri teyasobola kukkiriza, n'agamba guno omutima gwange siyinza kuguwaayo.
Akasema hii roho yangu siwezi kuikabuli. Watu wengi sasa wako kama vile Samsoni.
Abantu bangi balinga Samusooni.
Samsoni Mungu alimuita, alikuwa na mission.
Samusooni Katonda yamuyita n'amuwa mission, naye olwa Derira
Lakini juu ya Delila
Derira n'amufukamiza ku maviivi, n'amenya amaanyi ga Katonda, n'amenya amaanyi g'obwakatonda ag'okusaba.
Nikusema akavunja nguvu ya Mungu, akavunja nguvu ya maombi na akamumaliza.
Olwo Derira n'amumaliriza ku nkomerero.
Watu wanapenda wakuwe hivyo.
Abantu baagala okwewaayo bwe batyo.
Utafika wapi?
Onaatuuka wa?
Utafika wapi?
Olituuka wa mu ggwe?
Kila siku ni neno, kila siku ni kuombewa, lakini wewe mwenyewe kwa wewe kushinda.
Buli lunaku kigambo, buli lunaku kusabirwa, naye ggwe mwennyini okusalawo ne kigaana.
Unajipenda hata kuliko Mungu.
Weeyagala nnyo n'okusinga Katonda
Kwa masemi yako unamsaliti Mungu, unamsaliti Mungu mchana kama vile usiku.
mu bikolwa byo, mu nneeyisa yo, Katonda n'omulyamu olukwe nga Yudaaya.
Kwenye mashule mnasaliti Mungu,
Ku masomero Katonda n'omuyita emabega.
kumakazi ndio siseme,
Ku mulimu gy'okolera Katonda n'omuyita mabbali n'atako kwonoona,
uharibifu, mvuguvugu. Ndio nasema vuguvugu watatapikwa.
okuyuugayuuga. Abo abata
Na sasa tuko jioni, iko jioni, sijui kama unasema nini na sijui kama unafikiria nini.
essaawa zino obudde bwa lweggulo, tuli mu lweggulo. Simanyi oba ggwe ogamba otya, simanyi oba olowooza ki.
Mhubiri iko pale, iko tu unaona kama iko naimba,
Okubuulira kuli awo kulinga kuyimba, ayimba,
anaimba na hakuna hata neno moja ambalo umetoa.
naye tewali wadde ekigambo n'ekimu ky'ofulumya.
Mungu akusaidie sana.
Katonda akuyambire ddala.
Hadi tunaingia mwezi wa 6.
Tugenda yingira mu mwezi ogw'omukaaga.
Eske utapanda tena kwa madhabahu kutengeneza? Bwana asifiwe.
Onaayingira ku katuuti ng'ozeerenya?
Utapanda kwa madhabahu kutengeneza.
Onaayingira katuuti okwenenya?
Utatengeneza nini?
Ogenda kwenenya ki?
Na mauliza, mutatengeneza nini?
Mbabuuza, ogenda kwenenya ki?
Mutatengeneza nini?
Mugenda kwenenya ki?
Ndio tutafunga kwenda pale.
Kitegeeza tujja sibawo.
Juu mtu hawezi kwenda pale kwa mtoto kila siku.
Kuba omuntu tasobola kuba nga mwana muto buli ssaawa, buli ssaawa, buli ssaawa kye kimu ng'okiddiŋŋana.
Kila siku ni moja tu. Natengenezwa.
Mbu njagala Yesu.
Tumefika mwezi wa 6.
Tutuuse ku mwezi ogw'omukaaga.
Tumeingia mwezi wa 6.
Tutuuse ku mwezi ogw'omukaaga.
Utaenda tengeneza
Ogenda kwenenya obunanfuusi bwa buli lunaku,
unafiki ya kila siku, uongo ya kila siku.
obulimba obwa buli lunaku.
Utaenda tengeneza.
Ogenda kwenenya.
Endelea kuzungumza na roho yako.
Yogera n'omutima gwo.
Zungumza na roho yako.
Yogera n'omutima gwo.
Eske Mungu kuna kuuliza utapanda kwa madhabahu?
Mukama akubuuza ddala, ogenda yimirira katuuti weenenye?
Utapanda kwa madhabahu utengeneze. Utatengeneza nini?
Ogenda kwenenya ki?
Kenye hutaki kuacha
Ky'otayagala kuvaako oba kuleka,
ndio kenye utatengeneza.
ebyo byennyini by'ogenda okwogerako.
Mungu kwa pale kwa madhabahu ya jaribu.
Katonda waali,
Ujaribu.
ogezeeko.
Mahubiri natoka.
Okubuulira ne kufuluma, enjiri n'efuluma, enjiri n'efuluma, ekiro n'emisana,
Mahubiri natoka. Mahubiri natoka. Mchana kama vile usiku. Mko bata
naye nga mbaata
nguruwe.
ku luzzi.
Juu nguruwe hata unainawisha
Ne w'oginaaza
itarudia tu mpotopoto.
eddayo
Itarudia.
mu bukyafu.
Bata tu na mwanga maji aye itajikunguta tu.
Embaata ne w'ogiyiwako amazzi tetoba, yeekunkumula yonna.
Na baada ya kujikunguta tabakia tu bata.
Emala okwekunkumula esigala nga mbaata,
Tabakia bata.
esigala nga mbaata.
Mungu anasema sina lazima sadaka zenu, lakini iko na lazima roho za kukuja.
Mukama agamba seetaaga ssaddaaka zammwe, neetaaga emitima gyammwe,
Iko na lazima roho, sio sadaka yako, sio sadaka yako,
neetaaga emitima gyammwe, si ssaddaaka yo, si ssaddaaka yo,
isipokuwa roho.
mpozzi nga neera omutima.
Na afadhali Mungu abaki hata na mtu mmoja, hapa watu wawili.
Kisingawo Katonda n'asigaza omuntu omu oba babiri.
Watu hii kanisa itayala kama pana
Oli n'abuuza n'ekkanisa erijjula oba nedda, ejjule mu mbeera y'okuvunda, mu bukyafu.
yale mubiozo mubuchafu, mwaka 2, miaka 3, miaka 4, uko pale, uko ule ule, uko ule ule,
Myaka 2, myaka 4 ng'oli oyo nga bwe wali, ng'oli oyo nga bwe wali.
muyale tu.
Bajjule
Ya leo ni siku ya mwisho mwezi wa tano.
Olunaku olwaleero kisembayo
Sijui kama unasema nini wakati unapoingia ndani ya mwezi wa sita.
Simanyi oyogera ki bw'oyingira mu mwezi ogw'omukaaga?
Wewe mwenyewe uzungumze.
Gwe wennyini yogera.
Wewe mwenyewe uzungumze.
Gwe mwennyini bye weemanyiiko ebyo, bye weemanyiiko
Kenye unajijua, kenye unajijua. Ndio kenye uongee.
ky'oba oyogera.
Utakutana hapa mtu anaonekana yuko mpole, haongeaki.
Olaba omuntu nga yeefuula omukakkamu,
Na wanaweza sema uongo na kushinda kuomba.
ne bagamba n'okusaba ne kumulema, naye nga wabweru eyo ayogera okusinga Kasuku.
Lakini kule nje kwa kasuku. Kule nje unaongea.
Ye wabweru ng'ayogera okusinga Kasuku.
Unafika hapo unasema na shida zako.
N'atuuka wano ne yeerabira n'ebizibu bye.
Ni kuchunguza watu tu.
Okwekenneenya obulamu bw'abantu, okwekenneenya obulamu bw'abalala.
Ni kuchunguza watu. Wewe unajua alivala alikuwa kwa mweupe.
Gwamanyi oyo ayambadde empale eya wayiti, gwamanyi ayambadde siripa eya Katonda ebyo bye yeetaaga.
Ule alikuwa hivi. Mungu kuna lazima vile. Mungu na lazima vile.
Katonda ebyo bye yeetaaga oba yeetaaga mutima gwo?
Ama Mungu na lazima roho yako. Unasahau vyako.
Ne weerabira ebibyo, ogoberera obulamu bwa, ogoberera obulamu bw'ono, ogoberera obulamu bw'oli.
Uko unafuatana na vya mwingine. Unafuatana na vya huyu. Unafuatana na yeye. Balikutuma hapo kwa SPO.
Baakutuma wano okuba omukessi oba
Balikutuma kwa SPO.
baakutuma okuba omukessi mu kkanisa oba
Kiongozi ni mmoja hapa, ni Yesu Kristo.
omukulembeze ali omu Yesu.
Hatuna viongozi wawili, hatuna viongozi watatu.
Tetulina bakulembeze babiri oba basatu, Yesu ye mukulembeze waffe.
Yesu Kristo. Kiburi,
Embeera z'okwegulumiza n'emputtu, okunyooma, okuvuma n'okuvumula, okwegulumiza, okwewa ekifo kya Katonda.
madharau, matusi, kutokushuka, kujiinua, kujipa nafasi ya Mungu. Uko nani kusudi jipatie nafasi ya Mungu?
Oli gwani okwewa ekifo kya Katonda?